Karibu kwenye muendelezo wa The Boss. Hii ni picha inayomhusu Jenifa na kampuni yao ya Magic Light. Kama unakumbuka mwanzoni kabisa Jenifa alikamatwa na kosa la mauaji katika ofisi ya bosi wake Msigule. Jenifa na Msigule walipata mali hiyo walivyozuru kichakani. Baadaye ikatokea figisu figisu na baadaye wakasalitiana. Hivyo basi Msigule aliamua kuuza baadhi ya mali ile na kumsababishia msala mkubwa Jenifa na hivyo kumpeleka gerezani. Kabla ya kwenda gerezani, mawakili walimumunya mumunya swala lake na Jenifa akapatikana na hatia ya kwenda gerezani miaka 20.
Jenifa amefungwa, safi sana.
Inavyoonyesha kwamba Msigule alivyopata taarifa kwamba Jeni amefungwa miaka 20 alifurahi sana. Lakini hata hivyo Jenifa wakati wapo njiani kurudi kule gerezani kulitokea vimbwanga vingine tena njiani. Jenifa alijitetea sana kwamba yeye hakuhusika kwa vyovyote vile na kifo cha yule mtu aliyeuawa karibu na ofisi ya boss. Lakini hata hivyo wote hawakuweza kumwamini kwamba kweli Jenifa ameua. Gari lililombeba Jenifa wakati wanaelekea kichakani, njiani walivamiwa na majambazi ambao walikuwa na gari ya rangi ya blue. Lengo lao lilikuwa ni kumwondoa Jenifa na kumchukua Jenifa ili akaoneshe mali ambayo Msigule pengine anajivunia kuwa na mali ambayo pengine dunia inaweza kushtuka kwa kuwa ni mali ya ajabu sana kwa binadamu kuwa nayo. Majambazi waliandaa mtego huu kwa kuweka gogo njiani ili kuweza kublock msafara ambao Jenifa alikuwa anasindikizwa na maaskari.
Tumesema tokeni, jisalimisheni. Tulia, umeona kisu hicho?
Nini kisu?
Jenifa akawatoroka nao wakamkimbiza. Jenifa alivyowatoroka alienda mpaka kwenye miti hapa mitatu na kupumzika akiema kwa nguvu.
Siamini kama nimewatoroka. Siamini.
Mara sauti ya ajabu ikasikika. Au!
Nini hicho jamani?